Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na masuala mazima ya fashion and design, hivyo na mitindo yote ya Kiafrika. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kujionea au kujifunza kwa pamoja namna gani ya kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali, maua, jinsi ya kufunga vilemba kwa wale ambao wanataka kufunga vilemba. Kwa hiyo hii video ipo kwa ajili yenu kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kudesign mishono mbalimbali. Natumaini kwamba madesigner mpo na mnanisikia. Kwa hiyo video hii ipo mahususan kwa ajili yenu na wale models na wale ambao wanapenda fashion, mitindo, karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono bomba, mishono inayotoka, mishono mikali, aina zote za mishono unazozitaka basi mpendwa wangu zipo hapa TZ Fashion. Magauni ya vitambaa, magauni ya vitenge, magauni mafupi, magauni marefu, ankara zote, outfit zote zinapatikana TZ Fashion. Unataka mishono ya kapo, tunakuwekea hapa TZ Fashion. Na kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ambayo inatoka, ina trendi, mishono mipya kabisa tunakuwekea hapa. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuweza kuweka comment, like au kashare video yetu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujifunza, kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ya kisasa. Haya mpendwa wangu, lakini pia naombeni kuwaomba kitu kimoja kwa mishono ambayo tunaiweka hapa. Kama kuna aina yoyote ya mshono umekuvutia, please naombeni mweke comment, mweke like na mshare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Haya mpendwa wangu, twende moja kwa moja tukaangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, lakini pia kuweza kuitambua na kuweza kuitathmini mishono vile ambavyo imeweza kudesainiwa. Haya mpendwa wangu, mshono wetu wa kwanza ni wa rangi huo hapo, hiko ni kitenge, imeweza kuwekwa na black. Angalia mikono yake, lakini angalia outfit yake ilivyoweza kukaa, imeweza kukaa kwa muonekano wa kipekee sana. Haya mpendwa, kwa wale wanakapo, haya iko vazi hilo hapo la kapo, blue and white, imeweza kushamiri sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Pia kuna aina jingine ya kapo kama hiyo tunayoiona hapo, hiyo ni cream and white. Tunaona kabisa imeweza kupendeza sana katika muonekano wao. Background ikionekana ya brown, imeonekana ni nzuri sana na imeweza kupendeza. Haya mpendwa, kuna tea, kuna aina ya nguo kama hiyo, trouser ya black, lakini pia angalia shati yake ya mikono mirefu imeweza kushamiri sana katika muonekano huu ambao tunauona. Haya mpendwa wangu, kuna vazi hilo hapo gold, imeweza kushamiri. Angalia kwa nyuma, hiyo nguo jamani imevaliwa siku ya birthday, birthday jamani. Haya, kwa wale ambao wanataka mishono ya birthday pia tunakuwekeeni hapa mishono ya birthday. Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka unataka tu comment hapo na sisi tutakuwekea moja kwa moja. Angalieni vazi hilo, angalieni background yake ilivyoweza kukaa, angalieni maua ya hiyo nguo kutoka juu mpaka chini, unaona kabisa kwamba imeweza kudisainiwa kwa muonekano mzuri sana. Haya mpendwa wangu, kuna hiyo hapo nguo ya carrot, lakini juu imeweza kufungia kilemba cha black, ni nzuri na imeweza kupendeza sana. Nimependa sana material ya hiyo nguo, lakini pia shining zake zilivyoweza kukaa katika hiyo nguo ya black, ya blue hapo tunayoiona, shining zake zimeweza kung'aa sana na kupendeza. Mambo ya gold gold ndo kama hivyo. Ukiweza kuvaa nguo ya gold, basi please naomba weka material ambayo yanaendana na ile nguo, iwe brown au white, inakuwa inaonogesha sana. Haya, tukienda katika vazi hilo hapo, nzuri, limeweza kupendeza, ni simple na unaweza kuvaa wakati wa outing ama Unaweza kuvaa katika wedding yoyote, birthday, utakuwa unapendeza sana. Haya, wale ambao hawataki mambo mengi jamani, kuna wale ambao hawataki mambo mengi, kwa hiyo kuna nguo kama hiyo hapo. Hiyo ni nguo ambayo watu ambao hawataki mambo mengi, wanataka tu kuvaa simple simple, yani hivi. Kwa hiyo hizi zote ambazo nimeziweka hapa ni mavazi mazuri na ni mavazi ya kisasa. Kwa hiyo ninachokihitaji ni comment, lakini pia ninachokihitaji ni like. Video umeipenda, unaweza kuweka vikopakopa vingi, unaweza kuweka vimotomoto vingi ili tuweze kujua kwamba tuna deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani na mishono hiyo tuwekeje ili tuweze kupata update nzuri za mishono mipya ya kisasa. Unataka kudesign maua, unaweza uka comment hapo chini. Unataka kudesign chochote, unaweza ukaandika hapo chini na moja kwa moja sisi tutafanya vile ambavyo unataka. Kwa hiyo mpendwa wangu, mishono yote nimeweka hapa ni mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa, akapendeza na akavutia sana. Hilo gauni la rangi outfit hapo ya rangi ya purple, ukiangalia nakshi zake zilivyoweza kumkato wake umeweza kuvutia sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Twende katika vazi jingine, hiyo ni kapo. Kapo imeweza kupendeza sana katika muonekano, background imechukua nafasi yake, imependeza sana. Kuna nguo hiyo hapo ya brown ni nzuri, ikichanganywa na rangi nyingine ya gold imependeza sana. Haya mpendwa wangu, niambie katika mishono hii ambayo nimeweka, mshono gani utakuwa umekuvutia zaidi. Nahitaji comment uniambie kwamba mshono gani utakuwa umekuvutia zaidi kati ya mishono hiyo ambayo tumeweka. Kama umependa mshono wa wedding, please naomba ni comment. Umependa mshono wa kitenge ambacho umechanganywa na fabric tofauti, unaweza uka comment hapo chini kuniambia kwamba mishono hiyo umeipenda kwa staili gani. Na tuende mbele kuangalia mishono ya aina baadhi, kitenge pamoja na black color ambavyo vimeweza kuchanganyiwa. Lakini pia kuna mishono kama hiyo hapo tunayoiona. Mishono ni mizuri na inapendeza sana. Mishono kama hiyo, angalia background iliweza kukaa, lakini nguo yake imeweza kushamiri sana kwa muonekano huo ambao ameweza kuchagua. Lakini pia kuna short dress. Short dress like hiyo ni kitenge, lakini short dress ni nzuri. Maua yake yametulia, mikato yake imeweza kupendezesha sana muonekano wa hiyo nguo. Kuna wale ambao wanapenda mabwanga to kama hivyo. Hapo tunaona short dress zinazidi kushamiri. Kwa hiyo short dress zimetoka. Kwa hiyo tukutane next video, utakuta kuna short dress nyingi sana. Mimi sina la ziada, niwatakie siku njema. Asanteni kwa kunisikia.